Amen. Roho Mtakatifu, asante kwa wakati mzuri ambao unatupa wa neno. Naomba kibali chako cha rehema na neema kiwe dhahiri kwetu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tulikuwa tuna wakati mzuri na wahubiri wetu siku ya Ijumaa wakati wa mkesha, na wote wakahubiri kwa habari ya nguvu ya sadaka. Haleluya. Wakahubiri kwa habari ya nguvu ya sadaka na wakaongea kwa habari ya umuhimu wa kutoa sadaka, na tunaona kila mhubiri aliweza kutembea kwenye mistari ile ambayo Roho wa Bwana alimuongoza. Kuna mwingine alitembelea mstari ya Malaki, ndio ilikuwa main point yake pale. Lakini kuna mwingine alitembelea Matendo ya Mitume akaelezea kwa habari ya wale watu ambao hawakutoa fedha kwa uaminifu, Anania na Safira. Lakini mwingine akaenda katika kitabu cha Wafalme akaelezea kwa habari ya jinsi ambavyo ukitoa sadaka una uwezo wa kuomba lolote, na akaeleza umuhimu wa kutoa sadaka. Amen. Na kwa nafasi yao na kwa namna ambayo Roho wa Bwana alituwezesha tuliweza kupokea sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu alikusudia tupokee ile siku ya mkesha. Amen. Na leo ninaenda kuhitimisha basi kwa mambo muhimu ambayo nadhani waliagusa, lakini nitaka kugusa kwa undani zaidi. Na moja kwa moja tunaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo. Kama ni mwandishi, andika kitabu cha Mwanzo sura ya 15, taanza ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 21. Biblia inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likisema, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, hata ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Haleluya. Mstari wa 6, Biblia inasema, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Haleluya. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Mstari wa 7, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitarithi? E Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitarithi? Ni swali hilo. Haleluya. Ni swali hilo. Lakini mstari ule wa 9 anasema hivi, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kili kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa wa mgeni katika nchi isiyo yako, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakalo watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huu mto mkubwa, mto wa Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirgash na Myebusi. Haleluya. Sasa kuna mambo nataka tuyaangalie hapo. Bado tupo kwenye nguvu ya utoaji, nguvu ya sadaka. Haleluya. Kwa sababu watu wengi sana, naomba na hilo na wewe ulielewe, watu wengi sana wameiambatanisha sadaka ndani ya mioyo yao na vitu na watu na mahali. Ninaposema na vitu na watu na mahali, nina maana gani? Wengi, sio kanisa hili, sio kanisa hili tu, bali tunaongelea kwa tatizo lililopo katika dunia ya sasa. Watu wengi wakihubiriwa kwa habari ya utoaji wanasimama kinyume na anayehubiri habari za utoaji. Watu wengi wakihubiriwa habari za utoaji wanasimama kinyume na kanisa linalohubiri habari za utoaji. Watu wengi wameshindwa kujiambatanisha ama kujua ya kwamba swala la utoaji sio jambo la mwanadamu. Swala la utoaji ni jambo la mwanadamu na Mungu. Haleluya. Ni muunganiko kati ya muamini na Mungu wake. Amina. Kwa hiyo unaposema changia generator, unaposema toa sadaka fulani, unaposema changia kitu fulani, ukiwa na mtazamo wa kwamba ninafanya hivi ili jambo hili lifanikiwe peke yake, unakuwa bado uko nje ya mpango na kusudi la Mungu la wewe kumtolea. Kwa sababu unapotoa, Biblia inasema lazima chochote unachokifanya ukifanye kwa imani. Haleluya. Ukifanya kwa imani ya kwamba nimekuja namtolea Bwana, hiki ninachokitoa ninamtolea Mungu aliye hai. Ukiwa na mtazamo huo, ndipo ambapo utaweza kumtolea Mungu kile kilicho bora, kwa sababu utakuwa unajua haumtolei mwanadamu, unamtolea Mungu wako. Haleluya. Watu wengi wameshindwa kutoa kilicho bora, si kwa sababu kama vile wahubiri wetu ambao walihubiri siku ya mkesha wakasisitiza sana kwa habari ya kutoa kitu kilicho bora. Watu wengi wanatoa kile kitu wameshindwa kutoa kile kitu kilicho bora, si kwa sababu hawajapenda kutoa. Hapana, sio kwa sababu hawana. Hapana, ni kwa sababu wameshindwa kujiunganisha na kujua kwamba wanamtolea nani. Watu wote waliojua ya kwamba wanamtolea Mungu walitoa vitu vilivyo bora. Haleluya. Na wale watu waliozijua baraka zinazoambatana na kutoa ndio wale watu walioweza kutoa vilivyo bora. Lakini mtu ambaye bado hajui ya kwamba kumtolea Mungu ni muunganiko kati yangu mimi ninayetoa na Mungu aliye hai. Haleluya. Na Mungu huketi katikati ya sadaka zetu. Ndio maana anasema wana wa Israeli, mkisha nitolea vile vilivyo bora, basi andaeni patakatifu ili niweze kuja kukaa katikati yenu. Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako ya kawaida, kuna mahali ukitaka Bwana aje akae katikati yako, tafuta sadaka iliyo bora. Haleluya. Haleluya. Na hili somo litakapoingia na kupata nafasi ndani ya mioyo ya watu, ndipo watu watakapoanza kufurahia kwa habari ya masomo ya utoaji. Amen. Kama halijapata nafasi ndani yako, huwezi ukawa na moyo wa kufurahia somo linaloongelea habari ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Abraham alimtolea Mungu ni kwa viwango vya imani yake juu yake na Mungu. Akajua kwamba hapa ninayemtolea ni Mungu, si mwanadamu. Amen. Isaka alikuwa na thamani kwa Ibrahim kuliko chochote. Haleluya. Ukiachana na Mungu, wa pili kwa thamani alikuwa ni Isaka. Nadhani hii ilikuwa ni pamoja na Sara na Ibrahim, wote walimuona Isaka kama ni kitu cha thamani. Ni nani ambaye angekuja nje na Mungu akamwambia Ibrahim mtoe Isaka afu akamtoa? Ni nani? Hakuna. Lakini ni Mungu pekee. Alivyokuja kwa Ibrahim, Ibrahim akatoa. Si kwamba alitoa kwa sababu labda alikuwa amhitaji Isaka. Hapana. Kila mmoja mahali hapa amesikia habari za Ibrahim na anaelewa jinsi Ibrahim alivyokuwa na shauku ya kumpata Isaka. Ni nini kilichofanya Ibrahim atoe? Ni level, ni viwango vya kumjua Mungu wake. Haleluya. Hivyo utoaji wa mtu ni kiwango cha kumjua Mungu. Jinsi mwanadamu anavyomjua Mungu ndivyo anavyoweza kumtolea. Haleluya. Kwa hiyo ukiona watu wanapata shida kumtolea Mungu, ujue viwango vya kumjua Mungu bado viko chini kidogo. Viwango vinavyozidi kuongezeka, unaanza kujua kwamba hivi vyote ninavyovitoa ni vya Mungu. Mimi na Mungu tuko sawa tu kwenye issue ya fedha, tuko sawa. Yaani yangu na yake tuko sawa, sio yangu wala, yani yangu na yake tuko, hela yangu na yake tuko sawa. Usipomjua utasema hapana, Mungu ya kwake ni 10%, ya kwangu ni 90%. Ukimjua sana utasema hapana, cha kwangu na cha Mungu yani ni kama vya kwetu ni sawa, yani changu ni cha Mungu, cha Mungu ni changu. Haleluya. Ukifika viwango hivyo, basi ujue kwamba hivyo ndio viwango vya kumjua Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka tujifunze mambo matatu ya muhimu sana. Mambo matatu ya muhimu sana pale ambapo tunayaona yametokea katika mistari hii tuliyoisoma ya kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Haleluya. Tunaona kabisa Mungu ameanza kuongea na Ibrahim kabla hajaweka mambo sawa. Akamwambia Ibrahim, cha kwanza leta sadaka. Leta sadaka. Sasa nitakwambia kuna jambo gani hapo Mungu analifanya. Kwa sababu Ibrahim anasema sasa nitajuaje kwamba sasa hizi taarifa zimekaa sawa? Mbona ndani yangu nakosa taarifa za moja kwa moja? Akasema Ibrahim, nataka niongee na wewe vizuri, weka sadaka. Kwa Ibrahim akasema, akaenda kuchukua zile sadaka kama vile ambavyo aliamriwa, akaleta mbuzi, akaleta kondoo, akaleta ua ambaye ni njiwa, akaleta hiki, akaweka pale, akaziweka sadaka. Katika sadaka ile tunaona Mungu akisema. Haleluya. Mungu akifanya nini? Akisema, anaanza kuongea, anaanza kusema baada ya kuwa sadaka imetolewa. Sasa nataka tuongee kitu kimoja hapa. Watu wengi tumetegesha sikio kusubiria Mungu aseme. Hata mimi huwa nafurahi sana ninapoisikia sauti ya Bwana. Ninapoona Mungu amesema na mimi kwa jambo fulani, moyo wangu hupata burudiko. Haleluya. Najua hata wewe kama Bwana anasema na wewe, zile nyakati ambazo Mungu anasema na maisha yako, huwa kuna furaha ya ndani unaipata. Haleluya. Na hata kama hukuwahi sikia sauti yake, kuna hali fulani hivi unaweza ukafikia hapo ukasema kwa kweli leo Bwana amesema na mimi kwenye mambo kadha wa kadha. Mungu anasema kwa njia mbalimbali, lakini anasema na sisi. Amen. Sasa kuna wengine ambao wanatarajia na wana shauku kubwa ya kutaka kusikia Bwana akisema kwenye shida zao, Bwana akisema kwenye uhitaji wao. Wamesahau ya kwamba Mungu huwa anasema pale ambapo sadaka inatolewa.
Sadaka ikitolewa, Mungu husema. Haleluya. Mungu hufanya nini? Husema. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo napenda ulijue ni kwamba katika sadaka Mungu husema. Haleluya. Kama ni mwandishi utaandika, katika sadaka Mungu husema. Haleluya. Kwa sababu Mungu, Ibrahim anamuuliza Mungu, nitapataje kujua ya kwamba mimi ndio nayeenda kuirithi hii nchi? Nitapataje kujua? Ndio swali aliloulizwa. Nitapataje kujua ya kwamba mimi ndiye nitakaenda kuirithi nchi? Ibrahim akasema, akachukua sadaka, alipoiweka Mungu akaanza kusema. Hapo hapo tunaona hapo kifuatilia kwanza ile 7, akashuka akaweka vitu vyote, akaweka kondoo, akaweka wa miaka 3, huwa wa miaka 3, akampatia hao wote, akawapasua, akawatengeneza vizuri. Hata alipowatengeneza vizuri akawaweka, akawalinda pale, akaweka sawa. Baada ya kuwa sadaka imetolewa, Ibrahim akapigwa usingizi akalala. Bwana akaanza kusema naye. Haleluya. Ameshaiweka sadaka, imekaa pale. Biblia inaniambia usingizi mzito ukamjia Ibrahim. Ulipofika usingizi mzito, Bwana akaanza kusema na Ibrahim baada ya kuwa sadaka imeshawekwa. Mimi sijajua unapitia mambo gani katika maisha yako. Kuna mambo umeyasubiria Bwana ayaseme kwa muda mrefu. Kuna shauku fulani umeiweka kwa muda mrefu, unatamani Mungu aingilie kati. Kuna mahali unataka kwenda, kuna ndoto zako unataka kwenda, na ungetamani Bwana aseme juu ya mambo yale ambayo una shauku Bwana aseme. Na kuhakikishia leo, tengeneza sadaka yako, peleka mbele za Bwana. Katikati ya usingizi wako Bwana atasema. Haleluya. Asiposema na wewe kwa ndoto, atasema na wewe kwa maono. Asiposema na wewe kwa maono, atasema kupitia mtumishi wake. Asiposema na mtumishi wake moja kwa moja kukuita, atasema na wewe hata kwa neno. Kuna neno litaachiliwa, utapokea haja ya moyo wako. Bwana atasema na wewe. Jifunze kutanguliza sadaka ili Bwana aseme na wewe. Kuna mambo mengine ni magumu, ungetamani ufike. Kuna mahali umetamani kwenda. Kuna vitu natamani vikujilie. Kuna kona katika maisha yako unatamani mlipuko fulani utokee. Tengeneza sadaka yako, ipeleke mbele za Bwana. Bwana husema. Kuna mtu mmoja ananiambia, mimi sioti ndoto. Kwa nini naota mandoto mabaya mabaya tu, mara nakimbizwa, mara niko kwenye shimo, mara nafanya nini, mara kwa nini nisiwe naota ndoto nzuri za Mungu kusema? Je, unaona Mungu alisema na Ibrahim baada ya kuwa ametoa sadaka. Na wewe kama unataka zile ndoto mbaya zisikujie, unataka ile milango ya ndoto shetani asiongee, bali milango ya ndoto Mungu aseme, tanguliza sadaka mbele. Iweke sadaka yako mbele, halafu hautaomba sana, lakini Bwana ataongea na wewe kwa viwango visivyo vya kawaida. Bwana atakufundisha, atakuongoza katika njia ikupasayo wewe kuienenda. Halafu Biblia inasema atakushauri jicho lake likikutazama. Yaani kwamba atakuongoza njia ikupasayo kuienenda. Halafu atakushauri jicho lake likifanya nini? Likikutazama. Kuna mtu anaweza akakuongoza akasema, sikia, unataka kwenda mjini, pakia gari hapo, ukifika vuka pantoni, ukifika kuvuka pantoni panda daladala, utafika Mwenge. Anaishia hapo. Lakini Mungu sio namna hiyo. Uso wake ukipendezewa na yeye, atakuelekeza kabla ya safari. Atakwambia tunaenda Mwenge. Hauendi wewe, ninakupeleka, ninaenda mimi na wewe. Anakuelekeza unakotakiwa kwenda ni Mwenge. Hapa atakushauri, anakuambia nakushauri Mwenge ndio mahali pa kwenda, sio Mbagala. Anasema atatushauri, alafu atatuongoza katika ile njia kwamba sasa tunafanyaje? Tunapanda daladala hapa. Twendaje? Anakuambia tutafika feri. Anakuongoza.
Halafu anasema hamalizi kukuongoza tu, jicho lake likienda na wewe. Kwa hiyo ukipanda daladala utapanda naye. Haleluya. Ukifika kwenye pantoni utashuka, utashuka naye. Utavuka naye kwenye pantoni, utapanda gari jingine, atakwambia sasa mwanangu tunaelekea huko. Utaenda chini ya mkono hodari wa Mungu aliye hai. Kwa sababu uongozo wa Mungu, kukaa na Mungu, Mungu aweke patakatifu katikati yako, ni lazima kwanza umtolee. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kati ya mahali ambapo shetani amepakamata ndio hapo. Amen. Na kuhakikishia kuna watu wawili watatu leo hawajaja. Ni kwa sababu ya issue za sadaka. Wameshaanza kufundisha sadaka. Subiri wamalize ndio nitaenda. Kwa sababu gani? Sio yeye, bali yule adui anayejua siri ya sadaka amemzuia. Paulo akasema nilitamani kuja, lakini shetani akafanya nini? Kuna vitu vingi sana ambavyo shetani huwa anavizuia ndani ya maisha yetu kwa kukosa uelewa. Anakuzuia. Yaani anaweza akakuruhusu ukaja kanisani. Alafu ukija kanisani anaanza kukusemesha na kuzuia usitoe. Akikuruhusu utoe, atakwambia utoe kilicho dhaifu. Siri ikiwekwa hadharani ndio tunapona na kusonga mbele. Nilikuwa nauliza viongozi wangu wiki iliyopita. Kauliza, inakuwaje swala la kambi? Akaniambia, baba, watu kwa kweli hali zao ni mbaya sana. Watu kwa kweli hali zao ni mbaya sana. Na ripoti ikaja ikasema wote wangetamani kwenda, lakini ripoti ya jumla ni kwamba hali zao za kiuchumi ni mbaya sana. Yaani alivyosema tu vile, nikawakumbuka wale wapelelezi waliofika kusema hali ya nchi ile ni mbaya sana, kule kuna majitu. Kuna majitu. Nikakumbuka hasira ya Mungu ilivyonyanyuka na watu waliosema hali mbaya. Hali mbaya kwa sababu gani? Kwa sababu hujamuona Mungu. Ukimuona Mungu, hali mbaya huwa inakuwa nzuri. Ni nani asemaye hali yake ya maisha ni mbaya sana? Ni kwa sababu bado hajamuona Mungu. Ni ukweli hali ni mbaya sana? Hapana, sio hali mbaya. Na nikamwambia yule kiongozi wangu, nikasema hali sio mbaya. Na nikamwambia kiongozi, siku nyingine usikubali kauli kama hiyo. Hapo hapo mwambie hali sio mbaya. Mwambie kwamba hali, akisema hali mbaya, we mwambie hali sio mbaya. Na nikatolea mfano nikasema hivi, kama aliyesema hali mbaya ni mwanamke, mtoto wake akikamatwa akaambiwa ataenda jela, anatakiwa apeleke shilingi 40,000 ili mtoto asiende jela, ataikosa? Lakini ameikosa ni kwa sababu ya hali mbaya, kwa sababu tunaenda kambi. Usikubali kudanganywa. Nataka kanisa hili watu wajitoe kidhabihu. Kama tunataka mlipuko wa mafanikio, nataka watu tujitoe. Haleluya. Nataka watu waambatanishe fedha zao kwa Mungu aliye hai. Nataka watu wapate msukumo wa ndani wa kumtolea Bwana. Nataka watu waanze kutoa vilivyo bora kwa Mungu wao ili tuwe bora. Haleluya. Kama tunataka mahali fulani kwenda kwenye ubora ambao tumeukusudia, lazima tujifunze kutoa kilicho bora. Haleluya. Nataka ndani ya siku hizi Mungu aachilie neema na Roho wa Bwana aregeze ile mioyo ya watu, ili anapokuja mtu kanisani ajiandae na sadaka iliyo bora, amtolee Mungu kwa moyo wa kupenda, atoe kilicho bora ili Bwana aseme naye. Haleluya. Pointi ya pili, tunaona Baada ya kumtolea, anasema siku ile Bwana akafanya agano. Katikati ya kumtolea Mungu, Mungu hufanya agano. Naomba nielewe vizuri, siku nyingine uweze kupata nguvu ya kumfundisha mtu mwingine. Amen. Hallelujah. Katikati ya kumtolea Mungu, cha kwanza Bwana husema. Cha pili, Mungu huweka agano. Agano ni nini? Makubaliano ya kimungu na huyu mwanadamu au na huyu mwamini. Agano. Kila wangapi wana watoto hapa? Na watoto? Amen. Wangapi wanatarajia kuwa na watoto? Wanatarajia kuwa na watoto. Yaani huna mtoto lakini unatarajia kuwa na mtoto. Haleluya. Sikia, wenye watoto watanielewa, na ambao huna mtoto unatarajia kuwa na mtoto utanielewa hapo baadaye. Kila mzazi anatamani mtoto wake awe mtu fulani. Haleluya. Na kila mzazi anatamani mtoto wake awe bora. Kama kwenye mtihani angetamani mtoto wake awe wa kwanza. Kama kwenye maisha angetamani mtoto wake awe na mafanikio. Na kuna watu huwa wanapitia, labda nitolee mfano, mtu anapitia kwenye ndoa yenye mateso. Kuna watu wengi huwa wanasema, Mungu, ninaomba haya mateso nayoyapitia mimi yaishie kwangu, yasiende kwa watoto wangu, kwa sababu ya upendo alionao. Yamkini kuna mambo fulani yametokea. Yamkini uko na mme wako mnagombana kila siku, ama umeachana na mme wako. Cha kwanza atasema kwamba Mungu, ninaomba haya yaliyotokea kwangu yasiende kwa watoto wangu. Ni kwa sababu ya ile upendo ambao mtu anatamani, hata awe hai au amekufa, anatamani kwamba hatima ya watoto wake iwe njema. Haleluya. Lakini watu wengi lazima waelewe, watu lazima waelewe ya kwamba ili mambo hayo yawe na uhakika wa kutokea, ni lazima mtu mmoja atoe sadaka ya agano ya kuthibitisha yale ambayo angeyapenda yatokee kwa mtoto wake. Kwamba mimi kama Bwana ishivyo, ninaweka agano na Mungu wangu ya kwamba watoto wangu hawatafanyiwa vitendo vya unyanyasaji, watoto wangu hawatafanyiwa vitendo vya ubakwaji, watoto wangu hawataingiliwa kinyume na maumbile, watoto wangu hawatateswa, watoto wangu hawataonewa, watoto wangu hawatavamiwa, hawatatekwa, hawatanyanyaswa. Ukishayaongea yote hayo, unachukua sadaka, unasema Bwana, ninaiweka sadaka hii ikawe agano, nijapokuwa hai ama nimekufa, sadaka hii itaongea, sadaka hii itatengeneza makusudio ya watoto wangu kutimia. Unaweka pale. Ukishaweka pale, na kuhakikishia uwe hai, uwe na jirani na mtoto, uwe mbali na mtoto, ile agano, lile sadaka litapiga kelele. Haleluya. Kwa nini natokea unakuta mtoto anaingiliwa kinyume na maumbile, hafu anashindwa kusema kwa mzazi? Mpaka mtu anaenda anamuingilia mtoto kinyume na maumbile. Mungu yuko wapi? Unaweza kuuliza swali, Mungu yuko wapi? Usiulize Mungu yuko wapi. Mlikubaliana nini mpaka uulize yuko wapi? Haleluya. Huwezi ukavamiwa nyumbani ukasema hivi walinzi wako wapi, wakati huna hata mlinzi. Mlinzi atoke wapi wakati huna? Ni mpaka umweke uvamiwe ndio useme hivi wakati wezi wanaingia, nyi walinzi mlikuwa mko wapi? Haleluya. Kama uliweka kampuni ya ulinzi unawafuata unasema imekuwaje hapa mimi nilipie walinzi alafu nivamiwe? Mtalipa. Haiwezekani ukamwona mwenzio ana walinzi eti na wewe umekaa katikati ya nyumba fulani, huku kuna walinzi na huku kuna walinzi. Hapa sasa kwa mimi nipo hapa katikati hapa na huku kuna walinzi na huku kuna walinzi, acha na mimi niendelee kufanya nini? Najua nitakuwa nalindwa. Alafu bahati mbaya wezi wakaja wakaipitia nyumba yako wakaondoka. Huwezi kuwafuata nyumba walinzi wa jirani ukasema hivi walinzi wa huku na walinzi wa huku mlikuwa wapi? Watakujibuje? Tulikuwepo hapa hapa na tuliwaona, kwani ni kazi yetu.
Kwa sababu gani? Hatuna makubaliano ya kuilinda nyumba yako. Hatuna agano la kuilinda. Agano letu ni kuilinda nyumba hii. Sio nyumba yako, nyumba hii. Ndipo watu wanapokujaga wanapata maswali magumu sana. Unakuta kuna kitu cha ajabu kinamtokea mmoja katikati ya mwanafamilia wa kanisa fulani. Alafu mtu anaanza kujiuliza, hivi kwa nini baya limemkuta mshirika mwenzetu? Na kanisa lina nguvu za Mungu, kwa nini limemkuta mshirika mwenzetu? Sikiliza, hapa tumekusanyika tu, lakini agano linawekwa kati ya mtu na Mungu wake. Kwa hiyo usije ukawa na maswali ya kitoto ya namna hiyo kusema hivi imekuwaje? Hili limemkuta huyu na ameokoka na anasali kanisa fulani. Kwa hiyo hilo kanisa linakuwaje sasa? Linahusika nini na huyo mtu akipata shida? Huu ni mkusanyiko tu. Ushirika wa Mungu na mtu anayekaa mahali hapa ni wa kibinafsi, sio wa kanisa. Hatuna agano la kikanisa, tuna agano la mtu mmoja mmoja. Kama tungekuwa na agano la kikanisa, basi inamaanisha kwamba hata wengine wakitenda dhambi, wengine wasipotenda, wote tutaenda mbinguni. Siku ya mwisho kila mtu anasimama kwenye kiti cha hukumu, yeye na Mungu. Anaweka hesabu yake sawa. Huwezi ukasema baba alinituma nikaibe. Ni wewe ulienda kuiba. Kama alikutuma na yeye aliyetuma naye atasimama kwenye kiti chako, sababu ni mahusiano ya mtu binafsi. Ni agano la mtu binafsi. Akatokea mtu ambaye akayasikiliza haya maneno nayoongea leo, akayapokea kama Waberoya walivyoyapokea kwa unyenyekevu na unyofu wa moyo, akayaishi, akaamua kujiambatanisha. Huyo mtu hawezi akawa kawaida. Lakini katikati yetu hapa wapo ambao wanasema mafundisho bwana ni ya nini? Wanaona ni upuuzi. Haleluya. Lakini wote wako hapa. Je, yule aliyepokea kama Mberoya akitendewa mema, asiyepokea atauliza? Hapana, kila mtu ni jinsi anavyopokea. Ndio maana Yesu akasema mbegu ilitupwa, lakini kuna nyingine zilianguka kwenye miba, nyingine zikaanguka kwenye njia, nyingine zikaanguka kwenye udongo wenye rutuba, lakini mbegu zote zilifanywa nini? Zilimwagwa. Hata hapa tunapohubiri kwa habari ya kutengeneza agano na Mungu, ni mbegu imemwagwa. Katikati ya kumwagwa, kuna wengine zimeangukia kwenye miba, kuna wengine zimeangukia kwenye njia, kuna wengine zimeangukia kwenye udongo wenye rutuba, ambapo Biblia inasema zitazaa mara 30, mara 60, mara 100. Yategemeana na jinsi wewe unavyopokea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ishu ya kubarikiwa, ishu ya kuinuliwa, jambo zuri ama baya kumtokea mtu halimuhusishi kanisa. Kanisa linaachilia neno la uzima kila siku. Haleluya. Nimesimama mimi hapa naachilia neno la uzima. Wamesimama wale watumishi hapa Ijumaa wameachilia neno la uzima. Hivi ni nani kati yetu sisi ambao tumesimama hapa kuhubiri tutajua kwamba yule kapokea, yule kakataa, yule kapokea, yule kakataa, yule kapokea? Sisi sio kazi yetu, hiyo ni kazi ya mtu na Mungu wake. Sisi tunayatimiza mapenzi ya Baba, kuliachilia lile neno ambalo Roho Bwana ameliachilia ndani yetu. Wewe kupokea ama kutokupokea ni maisha yako, ni uamuzi wako, ni kusudi lako. Wewe unaamua kuishi maisha yapi? Na ndio maana wiki mbili zilizopita nikafundisha nguvu ya uchaguzi. Nimeweka uzima na mauti, laana na baraka. Chagua uzima upate kuishi. Haleluya. Kuna mwingine nafundisha hapa, bado mtazamo wake na ninachokifundisha ni hasi. Hachukulii kama hili ni neno limetoka kwa Bwana linaenda kwake. Yupo mtu ambaye anasema hili neno hili linamhusu huyu, hili la huyu, hili la huyu. Mimi si maskini, kwani ndo anaongea na sisi? Anaongea na wenye hela. Ishu siongee na mwenye hela wala siongee na maskini. Haleluya. Neno la Bwana linakujia wewe. Ulipokea ulikatae ni lako. Kama kuna mambo unataka uyatengeneze leo, chukua siri hii, ishi nayo. Tengeneza agano na Mungu. Kuna vitu ambavyo watu hawajakaa sawa. Nilikuwa nafundisha siku moja nikasema hivi, tunamwona Ibrahim anatembea katika agano, tunaona watoto wanakaa sawa.
Nikwambie hivi, kuna maisha unayaishi leo kwa kutokusikia, unahatarisha watoto wako. Bwana atakupa maisha marefu, alafu utakuja kuona watoto wakipitia mambo fulani, alafu utakuja kujilaumu sana. Hizi kambi tunazozianzisha leo unazikwepa, unazikwepa. Hujui tunaenda kushughulika nini na vizazi vyetu. Hujui tunaenda kukomboa watoto wa viuno vyetu. Hujui tunaenda kukaa na kumlilia Bwana kutengeneza hatima za watoto wetu. Wewe leo unakimbia, kesho mtoto atakuja kukulaumu kwamba hii napitia kwa sababu baba hakukaa sawa, mama hakutengeneza misingi. Tunaenda kutengeneza misingi kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu wa viuno vyetu, kwa ajili ya hatima yetu na watoto wetu na uzao wetu. Kuna wengine wanapitia magumu siku ya leo kwa sababu ya misingi mibovu iliyotengenezwa na wazazi wao huko nyuma. Na ile misingi mibovu inakutesa wewe na inang'ang'ana kupita iingie hadi kwa watoto wako. Ile laana ya mababu iende iingie hadi kwa watoto wako. Sikia, kuna baadhi ya watu tumekataa na tukasema haiwezekani, yaliyotokea yametokea, hayavuki, tukachora mstari. Tunachoraje? Tunajitoa kidhabihu, tunaenda kwenye kambi ya maombi, tunaenda kumlilia Bwana siku tatu. Ni neno maombi, neno maombi, siku tatu. Tumeweka simu zetu mbali, tunamlilia Bwana mpaka aseme na hatima za maisha yetu. Sasa wewe ukisema kwamba haya maombi hayanihusu, yanamhusu mtu fulani, ni ukweli, lakini Bwana akupe maisha marefu, uwaone watoto wako wamekaa kwenye hali gani. Ikiwa hali nzuri, ujue wewe ndio ulisababisha. Ikiwa hali mbaya, ujue wewe umesababisha. Haleluya. Utasema mchungaji, unayachukulia haya wapi? Ninayachukulia kwa Ibrahim. Ibrahim baada ya kubarikiwa, baraka zinaenda kwa Isaka. Isaka amebarikiwa mpaka aliogopwa, alikuwa na watu wengi, utajiri mwingi, mpaka kuna mahali ameenda kwenye nchi moja akasema huyu jamaa akiamua kutupindua anapindua. Wakasema, wakaanza kumuogopa. Hajakaa sawa. Yakobo huyu hapa anabarikiwa, anaingia kwa Labani. Labani mwenyewe anakiri, anasema hakika mimi ninafanikiwa kwa sababu ya mikono iliyobarikiwa ya Yakobo. Muulize Yakobo mikono aliomba saa ngapi ibarikiwe? Hakuna alichokiomba, ni matunda ya kutii kwa baba yake Ibrahim. Leo hii unaichukia, unachukia mafundisho ya utoaji. Leo hii huoni sababu ya utoaji. Leo hii unamtolea Mungu mabaki, masalia, unamtolea sadaka iliyo kipofu na kilema. Eti unadhani unafukia mabonde. Hakuna unachokifukia. Hivyo ndivyo unavyopanda mbegu kwa watoto wako. Ile sadaka kilema itapiga kelele kwa watoto wako, itaachilia majibu gani? Yupo anayepanda kwa moyo wa kupenda kilicho bora, hicho kilicho bora kitapiga kelele kwake, kitahamia kwa watoto. Kitapiga kelele, kitahamia kwa wajukuu. Kitapiga kelele, alafu utasema hakika kuna mtu alishawahi kaa sawa. Hawa watu watasema hivi, kwa nini mambo yetu yanatunyokea? Watasema alikuwepo babu yenu wa babu yenu, alimcha Bwana, alikuwa akimtumikia Mungu kwa uaminifu, alimtolea Mungu, ndio maana zile baraka zinatembea hadi leo. Ni wangapi hapa wanalalamika, wanasema hali yetu mbaya? Wakiuliza, wakiangalia nyuma, wanasema kibibi chenu kile cha baba yake, baba kilikuwa kichawi, mtaani kilikuwa kinaogopwa, kidogo kichomwe moto. Ile uchawi unakuja unakuta na babu yake akamrithisha mjomba, mjomba akamrithisha, inazidi kusogea. Unakuta hata wewe mapepo yamekukazana hivi muda wote, yani ni kama umevamiwa hivi. Yani muda wote inabidi uwe kwenye maombi, baba, baba. Basi mapepo yanakuangalia hivi kwa sababu gani? Hili limetumwa na mjomba, hili na babu, hili na shangazi, yote yanakuangalia hivi. Ni kama simba ungurumaye amtafutaye mtu kummeza. Ni nani atakayebadilisha historia akamuingiza Mungu katikati ya Ibrahim? Ametembea, tunaona Mungu anasema kwa habari za miaka 400 ijayo. Anasema sikia, uzao wako utaondoka, utaenda sehemu kwa miaka 400. Na baada ya miaka 400 nitaurejesha hapa. Ni kwa sababu ya agano ninaloliongea. Kama Mungu aliweza kufanya agano la watoto miaka 400, na Mungu ndio yule yule jana, leo na hata milele, na yeye Mungu habadiliki, ni Mungu yule yule. Hata kwako anaweza katengeneza agano la vizazi vijavyo 400, Akatengeneza agano, vikatembea kwenye baraka zisizo za kawaida. Biblia inasema hivi, na watoto wako watalindwa na Bwana. Haleluya. Na watoto wako watalindwa na Bwana. Tunapoenda kwenye kambi na tunapomtolea Bwana, tunasema Bwana kumbuka, imeandikwa na watoto wangu watalindwa na we Mungu uliye hai. Watoto wangu sikae nao masaa yote. Watoto wangu watakuwa, kuna kipindi wataendelea na maisha yao. Mungu uliye hai, watoto wangu ulisema watalindwa na wewe. Ninaiweka sadaka hii. Japokuwa mimi sitakuwa na watoto wangu, lakini sadaka hii ikatembee na watoto wangu. Ipige kelele na kuwatetea. Mahali watakapotaka kuonewa ipige kelele. Mahali watakapotaka kuingiliwa kinyume na maumbile, sadaka ipige kelele. Kwa sababu kipindi wanataka kuingiliwa kinyume na maumbile, mimi sitakuwepo. Yamkini wako mbali, mimi sioni. Yamkini mtoto wangu atashindwa kujitetea, lakini sadaka itamtetea. Sadaka itapiga kelele. Sadaka itampiga upofu anayetaka kumwingilia kinyume na maumbile mtoto wako. Sadaka itampiga upofu mtu yoyote atakaye, silaha yoyote itakayotaka kunyanyuka kinyume na watoto wako, sadaka itapiga kelele. Unachukua sadaka, unakuja madhabahuni, unaijenga madhabahu mahali hapa, unasema Bwana, naijenga madhabahu hii. Sadaka ni sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya watoto wangu. Kupitia sadaka hii, yale niliyoyapitia mimi watoto wangu hawatapitia. Mahangaiko niliyoyapitia watoto wangu hawatapitia. Sadaka ikapiga kelele. Litakapotaka kuja baya, sadaka ipige kelele. Litakapotaka kuja uharibifu, sadaka ipige kelele. Yamkini yupo katikati ya vijana 10 ambao wanatarajiwa kukamatwa na polisi na kupelekwa jela. Dakika 5 kabla mtoto wangu achukuliwe na aondolewe. Alafu yanayoendelea sitaki kujua sana, lakini atatengwa na uharibifu. Ndio nakutaga wale watoto wanasema, yani ulivyoondoka tu polisi wamekuja wametukamata. Kilichomuondoa nini? Malaika wanaanza kumtafuta ule mtoto mahali alipo. Wanaanza kutembea naye. Anatembea naye. Akitaka kwenda kukutana na uharibifu anatengwa. Yanatokea magonjwa kuambukizwa shuleni, unashangaa mwanao anadunda. Kutokea ajali, yani leo umeacha mtoto wako hajaenda shule, gari limepata ajali. Wasema Mungu, asante, mtoto wangu hakwenda shule. Kwa nini? Kwa sababu gani? Watoto wako wanalindwa na Bwana. Sadaka ya agano inapiga kelele. Ile agano inapiga kelele. Hata usipoomba, sadaka inapiga kelele. Imradi kuna kitu kimewekwa kwa ajili ya kupiga kelele. Niambie ni nani, ni sehemu gani kwenye Biblia tunaona maombi ya kufanikiwa ya Yusufu? Ni nani? Tumeona Yusufu akiomba maombi ya kufanikiwa. Ni wapi tumeona Isaka akiomba maombi ya kufanikiwa? Baba nifanikishe, nipe uta. Kuna flow fulani hivi, kuna ukanda fulani ukikaa nao hivi unatembea. Jamii za Kihindi zinaelewa. Unakutaga mtu ana utajiri wa familia. Yaani ukoo wao ni matajiri. Yaani amezaliwa kwenye ukoo wa matajiri. Kwa hiyo yani ha struggle, yani hajajua umaskini. Kwa sababu yani amezaliwa tu tayari kuna kiwanda fulani na ameshagawiwa ni vya kwake. Tayari ana hisa bilioni ngapi ni za kwake. Anatembea. Yaani katoto kanakuwa ni kamilionea tayari, kanaenda. Kamezaliwa kwenye ukoo wa kitajiri. Kanatembelea utajiri. Wangapi wanajua familia za kifalme? Unaposema mfalme yule Malkia Elizabeth wa Uingereza, ukiolewa kwenye ule ufalme, kwenye ule familia, ama ukaoa kwenye ile familia, yani wewe maisha yako na kizazi chako kimeukata. Kwa sababu wale ni matajiri, yani wale ni utajiri, wanalipwa pasipo kufanya kazi. Wanahudumiwa, yani wewe unakaa kazi yako ni kula na kwenda chooni na kuangalia TV na kula, unafanya mazoezi, unaenda basi. Ndio maisha yako. Hawa, yani akaunti zao muda wote zimejaa hela. Ukiwaambia kwamba kuna watu wanakosa hela ya chakula, kwanza wanakosa hela ya chakula. Ni kama sio nilisikia kuna mtu mmoja amekuja hapa, sio mfalme wapi kule. Akasema hawa wanang'ang'aniana, akasema bwana wanagombaniana mikate. Sasa kama mikate haipo, si wape keki. Sasa jamani, mkate wamekosa ndio keki wataipata. Yaani huyu ni mtu ambaye haelewi shida ni nini.
Hajui kutofautisha kati ya mkate na keki ni kipi kina gharama. Haelewi. Amezaliwa, amezeeka kwenye maisha ya kitajiri. Ukiuliza, kuna mtu mmoja alimkubalia jamaa wa ufalme, akaolewa naye, na yeye akaingia kwenye hiyo kizazi cha ufalme. Akaanza kutembea huko. Kwa watoto wake nao wanatembea. Yaani na wenyewe wamepita kwenye ile line ya kinini? Kuna mahali na wewe katika ulimwengu wa roho ni lazima uchomoke, alafu uingie katika line ya ufalme wa Mungu. Alafu watoto wako waanze kutembea kwenye baraka. Waanze kuyaona mafanikio. Shetani atatuzuia mpaka lini kumtolea vilivyo bora? Shetani ataacha lini kutuzuia? Ni nyakati zimefika za kusema shetani no, ninaanza kumtolea kilicho bora. Kilicho bora sio mpaka uwe tajiri. Kwenye shilingi 5,000 ipo sadaka iliyo bora pia. Kwenye shilingi 2,000 ulionayo ipo sadaka iliyo bora. Hata kama umepata 1,000 ipo iliyo bora sadaka. Ukiwa na shilingi 1,000 tu, hapo kaenda kumtolea Mungu 500, ni sadaka bora sana. Kwa sababu katikati ya 1,000 mwambia Mungu, mimi na wewe tutakula nusu kwa nusu, shika hii. Sasa hii 500 ina faida gani? Wewe ndio una 1,000. Madhabahu haiangalii ukubwa wa hela, inaangalia uthamani wa hela. Hatuhubiri hapa ili tupate mabilioni ya hela kutoka kwako. Tunahubiri hapa ili watu wajiunganishe na Mungu wao, watoe kilicho bora. Unaweza kukuta kilicho bora kwako ni shilingi 100, lakini ndio iliyo bora. Yaani hiyo 100 ndio ulionayo. Ukasema hii 100 ndio nilionayo, namtolea Bwana. Watu wengine wakiangalia 100 wataiona ndogo, lakini ni ndogo kwao. Kwako wewe ni kubwa. Ndio kilichotokea kwa yule mama aliyekuwa na visenti viwili. Kadondosha visenti viwili pa, watu wanasema ona huyu anatoa visenti viwili. Yesu akasema huyu ndo aliyetoa kilicho bora. Nasema hivi, kama kanisa litaamua leo kugeuka na kuanza kutoa kilicho bora, huu mlipuko wa mafanikio hautakuwa wa kawaida ndani ya maisha yetu. Wewe unafanya kazi, ni mkulima, ulishawahi ingia agano na Mungu wako juu ya hiyo kazi yako? Wewe ni mfanyakazi, ulishawahi ingia agano na Mungu wako juu ya ufanyakazi? Wewe ni mwimbaji hapa, unaimba haleluya, ulishawahi toa sadaka ya agano ya Mungu wako na uimbaji wako? Wewe ni mpiga kinanda, wewe ni mpiga swini, ulishawahi toa sadaka ya kuambia Mungu, mimi ni mpiga kinanda, mimi ni mpiga swini, chombo gani? Ninatoa hii sadaka iliyo njema. Nataka nitengeneze agano. Wapo wapigaji vinanda wengi, wapo wapigaji magitaa wengi, lakini nitakapopiga mimi, nitatoa sadaka hii, na nitakapolitwanga lile bass, nitakapotwanga lile gitaa, atakayesikia sikio lake litamuwasha, atauliza ni nani huyo, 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 ni nani huyo? Nyuzi ni zile zile, gitaa ni lile lile, utaalamu ni ule ule, tofauti ya mwingine anapiga kwa agano, anao agano na Mungu wake. Mwingine anapiga kwa ujuzi, hadi anapiga magoti hivi, lakini watu wanasema huu vipi? Mpe yule mwingine. Yule mwingine ana agano, amekaa tu hivi, lakini akianza tu atasema aya, hapo penyewe. Kwa sababu gani? Agano. Agano. Sikia, huwezi shindana na mtu aliyeweka agano. Siri hiyo ikifichuka leo, watu na vimia mia vyao wanaona kama hichi kimia ni changu. Si, hakuna mwenye mia yake. Mia aliyokupa ni Baba, na kwa Baba inarudi wakati wowote, ni hela za Baba. Useme aka kamia ni kangu. Kimia sio chako, ni ya Baba. Ameiruhusu ikujilie, itoe kwa Bwana. Tengeneza agano. Tembea kwenye viwango, amua kwa mtu wa tofauti. Fanya vile vitu ambavyo hata wewe mwenyewe macho yako yanakushangaza. Usije mbele za Bwana unamtolea 1000 ambayo hiyo 1000 unaweza kumpa hata mtu pale njiani. Hiyo sio kitu kwa Bwana. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Ukimtolea kitu ambacho unaweza ukatoa hata kwa mtu mwingine, hakina maana kwake. Kwa Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Umetoka kumpa mtu jana soda ya shilingi 1000. Alafu 1000 nyingine umesema na hii nitampa Mungu. Au jana umempa mtu shilingi 5000, leo kwa Bwana anakuja kutoa shilingi 500. Alafu anasema mbona nilipotoa sadaka hasira ya Bwana imekuja kinyume na mimi. Si bora nisingetoa, ni bora usingetoa. Sikiliza, ni kwa sababu hasira ya Bwana inawaka. Ni nani atakayelielewa hili somo? Halafu aende akatengeneze agano na Mungu. Aishi maisha ya agano. Nakumbuka enzi zile ndio naingia kwenye masuala ya uigizaji. Nimepata tu vihela hapo. Hoi niko hoi. Nikavichukua kama vilivyo. Nikapeleka madhabahuni. Nikasema Mungu naweka agano na wewe. Naweka agano na wewe. Nataka mimi katika industry hii sitakuwa wa kawaida. Naweka agano na wewe. Naweka agano na wewe. Naweka agano na wewe. Nikaweka pale pa, nikaondoka kwa mguu. Hata nauli yenyewe sina. Nimeachia hela zote pale hizo. Hapo na matatizo kibao, lakini nikasema yote naipeleka. Nataka nianze na Bwana, natengeneza agano. Yaani nilipita kwenye vitu ambavyo nikianza kushuhudia hapa hatumalizi leo. Kwamba chochote kwenye industry ile ninaweza kufanya chochote na kikakubalika. Chochote na kikakubalika. Naweza nikaitwa sehemu nikaongea na chochote kikakubalika. Ni nini kinachoendelea? Sio kwamba mimi ni bora kuliko wote, hapana. Sio kwamba mimi ndio wa maana kuliko wote, hapana. Lakini kinachoniheshimisha ni ile sadaka ya agano. Mimi sijajua wewe uko kwenye field gani. Sijajua ni kitu gani nakifanya. Lakini nakuhakikishia hicho kitu ili kiende kwenye mafanikio, wekeza kwenye agano la sadaka. Hiyo kazi unayoifanya, hakikisha kila siku unaitolea sadaka ya agano. Mwambie Mungu, kuna kazi inakuja mbele yangu. Ninaweka hii sadaka iwe agano, haitapotea hiyo kazi. Ukiweka vile una uhakika kwamba hakuna anayeweza kuja kuingilia ile sadaka, ile kazi. Kuna wengine imebidi sasa wewe kama matapeli wanapofuatilia kazi. Yana sasa hivi nifike pale niongee nini Mungu wangu ili kazi nisipoteze. Anaanza hilo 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 anaweza, kumbe hawezi. Yaani unajua amekaa kijanja janja kwenye ile field yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana uhakika wa kupata. Kwa sababu hajaweka agano. Walioweka agano, ukisema kesho ndio tunaonana, unaambia kesho ndio niko kwenye ibada, tutaonana kesho kutwa. Watakusubiria na kuhakikishia. Huna agano baba. Yaani ukisipokuwepo watu wanakusahau. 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 Weka agano na Mungu wako. Haleluya. Ya tatu na ya mwisho. Ukitaka kusikia sauti ya Mungu, sauti, kuisikia sauti ya Mungu, wekeza kwenye kumtolea Mungu. Mtu anasema nimeomba majibu yangu hayajibiwi. Nimeomba tena majibu yangu hayajibiwi. Lakini hata nashindwa kumsikia Mungu akisema na mimi. Weka kwa sadaka. Ukiweka sadaka utasikia Bwana akisema na wewe. Utasikia Mungu akisema na wewe. Sadaka inamsababisha Mungu aseme na shida yako. Ajibu shida yako. Juzi nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja mkubwa sana. Akasema kwamba ilitokea niliumwa. Nilipoumwa nimeomba. Akasema sikupokea uponyaji. Nimetamka sikupokea uponyaji. Nimekiri uponyaji haukuingia. Nimekemea nguvu za giza sikupata uponyaji. Yaani aliomba Zile aina zote za maombi ambayo zingeweza kuleta uponyaji, lakini hakupokea uponyaji. Akasema mimi ni mtumishi mkubwa, lakini ilifikia kipindi nikasema kwamba kwa hili limeshindikana. Alafu akasema nikaanza kuona kama naenda kulazwa. Nikakemea, nikakemea. Akasema nilikuwa na mkutano mkubwa Canada. Akasema kipindi najiandaa kwenda Canada, lakini bado naumwa. Na mkutano umeshatangazwa, nafanyaje? Sasa mtumishi akasema sasa imefikia kipindi, akasema kuna rafiki yake akaja, ni mchungaji, akaja kumtembelea. Alipokuja kumtembelea akashindwa kusema yule rafiki yake amuombee. Akaona haguswi. Kusema rafiki yake amuombee haguswi. Lakini akasema alichoamua kukifanya, akasema alikuwa na gari inaitwa Mercedes Benz S-Class. Kama wale wanaojua aina ya magari watakuwa wamenielewa. Mercedes Benz S-Class ni gari moja ya thamani na ya kitajiri sana. Akasema ndani yake akaguswa kumbariki yule mtumishi. Akaambia mtumishi, wakati anamsindikiza, akaingia ndani akachukua ufunguo na kadi ya gari, akafika akamwambia ingia kwenye ile gari. Akaingia, akadhani anamuonyesha kwamba ni gari la kifahari na nini. Akaambia ingia kwenye ile gari. Akaingia kwenye ile gari, akasema liwashe. Akaliwasha, alivyoliwasha akamwambia funga mlango. Akafunga, akasema kadi hapa, nenda. Yule mchungaji akasema unasema? Akasema ndio hivyo, nenda, nimekupa hilo gari. Yule mchungaji akasema oh my God, my God, amechanganyikiwa. Yaani na mimi naenda kumiliki SS class. Amechanganyikiwa, akasema ndio nimekupa, nenda. Yaani anasema yule mchungaji alivyokuwa akiligeuza lile gari anaondoka, ubaridi uliingia ule upande aliokuwa akiumwa, na ghafla akapokea uponyaji saa ile ile. Alipopokea uponyaji akasema huu uponyaji wangu una thamani kubwa kuliko hata hili gari. Uzima wangu una faida kubwa kuliko hili gari. Akaambia nenda. Akawa mzima. Akasema toka siku ile mpaka leo, yule mchungaji anasema, huyo mtumishi mkubwa anasema sijawahi umwa tena, kwa sababu ya kutoa ile sadaka kwamba iende. Sasa iende, tayari agano la uponyaji likaingia. Zamani kuna kitu nishawaambia hapa. Mimi naishiwa, naweza nikaishiwa chochote, lakini kitu ambacho siwezi kuishiwa ni mafuta kwenye gari yangu. Siwezi ishiwa mafuta kwenye gari yangu. Kwa nini siwezi kuishiwa mafuta kwenye gari yangu? Nilipata gari kwa muujiza nikiwa kijana mdogo sana. Alafu gari nililopata lilikuwa ni zuri la mafuta ya kutumia kutosha. Nikamwambia Mungu, hivi nitawezaje kulihudumia hili gari? Kwa sababu hili somo nilikuwa nalielewa miaka hiyo nikiwa janki tu hivi. Nikachukua sadaka ya maana, nikaiweka kwenye bahasha, nikaenda madhabahuni. Nikasema Mungu, asante umenipa gari, lakini mimi bado ni kijana mdogo. Uchumi wangu bado haupo, haujatengamaa. Hili gari umenipa kwa muujiza tu, na mimi naitwa kati ya watu wanaomiliki magari yao, na mimi nipo kwenye orodha ya wamiliki wa magari. Lakini Mungu, sitaki hili gari langu nilipaki eti kwa sababu nimekosa mafuta. Yaani Mungu nipe gari afu nikose mafuta. Mungu, sitaki zile ratiba za kusema wacha niende pale, siwezi kwenda kule kwa sababu kule nikienda mafuta yataisha. Mungu, nataka niwe huru kutumia ile gari mahali popote. Nikisema Kibaha na kanyaga Kibaha, nikisema sio nikanyage Bagamoyo na kanyaga. Mungu, nachukua sadaka hii ya agano, sitakuja paki gari kwa kukosa mafuta. Nikachukua ile sadaka yangu iliyonona nikaweka pale madhabahuni pa. Toka siku hiyo niko janki, unaweza ukanisearch mfukoni nikawa sina mia, lakini ukiangalia gari yangu mshale uko full tank, kwa sababu ya lile agano. Niliweka agano na Mungu. Na toka siku hiyo imekuwa ni hivyo. Nitakosa vingine, siwezi kukosa mafuta. Ukiona gari halina mafuta, ujue tu nitaliweka mahali, sijaamua kuweka, lakini sijakosa hela Ya mafuta. Ninaongelea hivi, ni agano ambalo niliongea na Mungu takribani miaka 20 iliyopita. Sasa unaweza ukaanza kuangalia umri wangu wenyewe, sio kwamba nimeenda hivyo. Haleluya. Lakini unapigia mahesabu miaka 20 nilikuwa kajanki kiasi gani? Haleluya. Nilikuwa kajanki kiasi gani? Naweka agano. Kuna vitu hata wewe nakushauri leo katika madhabahu hii ya Bwana, anza kutengeneza agano kwenye kila unachokifanya. Weka agano. Mungu anaheshimu hata vitu vidogo vidogo tu. Mungu, sitakosa hela ya wigi, sikosi. Sitakosa hela ya si nini, sikosi. Unaweka agano. Na ndio maana ukija mahali hapa usitoe hela kwa mazoea, unakuja unaondoka, unaondoka. Sikiliza, njoo sadaka yako ukiitamkia, ukiweka agano la siku hiyo. Ningeenda mbali zaidi, unakuta huku kuna watu walikuwa wakitoa sadaka za amani. Mwambia Mungu, hii hali niliyokutana nayo leo ya kukosa amani, unachukua sadaka unaambia haitarudi tena. Naweka agano na wewe Mungu, sitakosa amani, sitakosa amani kwenye maisha yangu wala maisha ya watoto wangu. Unaachia sadaka yako pale. Haleluya. Unaondoka. Usije tu hapa umeondoka. Njoo ukiitamkia. Ukiwa nyumbani, iandae sadaka yako. Itamkie sadaka yako, iambie hii sadaka ikapige kelele juu ya jambo 1, 2, 3. Haleluya. Usiishi kama mtu ambaye umekosa siri za ufalme. Ishi kama mtu uliye ndani ya siri za ufalme. Una mke wako ana kelele nyingi sana. Yaani akifika akianza kuongea unamwangalia tu hivi. Si unajua wanawake wa Kiswahili hata hapa wapo. Hey. Akianza sikia, huwezi shindana naye yule na wala huwezi mwacha. Chukua sadaka ya agano. Mwambie Mungu, yale maneno yale yule mke wangu yule sasa yatosha. Ataongea mambo ya maana tu. Ule ukwekere kwekere wake kwisha. Unaweka sadaka yako, unaondoka zako. Ina nguvu ya kumbadilisha. Si kuna mapepo mahaba yameingia ndani ya nyumba, mambo mengine hayaendelei, mnatazamana hadi maugomvi, umeomba havieleweki, wewe mwenyewe tayari alishakuingia majini mahaba, unaanza kuomba, unaomba nini? Shika sadaka. Shika. Njoo nayo mwambie kama Bwana aishivyo, ndoa yangu naiwekea agano. Amani, furaha, ushindi. Piu. Unaondoka. Hao ndio watu waliojua siri za ufalme wa Mungu. Watembee kwenye mafanikio. Mwanaume wako si mlevi, si nini, akaenda huko mara si yuko na nani, leo yuko unasikia mbona na huyu tayari alishakuwa naye, wewe usihangaike naye, utabaki unamlinda huyu mwanaume kama mbuzi, huwezi. Chukua sadaka. Njoo nayo. Mwambie Mungu, namfarakanisha. Sadaka hii ikawe ni agano la kumfarakanisha na yoyote mtaani atakayetaka kummendea au yeye kumendea, namfarakanisha. Unaondoka zako. Ndio maisha ya kiagano. Shika, kuna mtu anielewa hapa? Kuna mtu anielewa hapa? Ndio maisha ya kiagano. Ukishaweka vile, ondoka. Na kuhakikishia ndani ya muda mfupi utaona mwanaume amekaa mstari sawa. Utaona mwanamke amekaa mstari sawa. Sadaka. Kanisa lijue siri iliyojificha kwenye sadaka. Ikishajua siri iliyojificha kwenye sadaka, nakwambia tutaishi maisha ya ushindi usio wa kawaida. Angalia watu ambao waliwekeza kwenye sadaka, maisha yao yalikuwaje? Fuatilia kwenye Biblia. Maisha yalikuwa ni ya ushindi. Haleluya. Bwana anasema nao. Wengine wanaanza hadi kutabiri, wanasema vitu vinatokea. Ni kwa sababu ya nguvu ya agano la sadaka. Ukitoa sadaka, Bwana anasema. Ukitoa sadaka, Bwana anaweka agano. Ukitoa sadaka, Bwana utamsikia kwa masikio yako akikwambia hilo no, hilo yes. Hapa nenda, hapa usiende. Kuna mtu anakuta hapa anataka kuoa, hatoi hata sadaka ya agano na mke wake.
Anabaki tu, yani hamruhusu Mungu aingilie katikati. Yani yeye anabaki tu anawachungulia chungulia tu, anasema yule mbaya, yule, yani anapepesa tu hivi. Hakuna agano uliloweka na Mungu kwamba aliye sahihi aje, sio sahihi aende mbali. Hamna. Ndio wale ambao unakuja unakaa hivi, kweli nakuaje mtu mpaka mnafungishwa? Nimepata kesi moja, mtu amefunga ndoa kabisa, afu kumbe amefunga ndoa na mke wa mtu ana watoto watano. Kama ungeweka agano, huyo mtu asingesogea kwako. Weka agano na Mungu. Mungu naweka agano hili. Mtu asiye sahihi asikanyage kwako. Aliye sahihi tu ndio aje. Unachukua sadaka, unaweka agano. Angalia Biblia yote mwanzo hadi mwisho. Watu walipotokea matukio makubwa sana ya kugusa maisha yao, walichukua sadaka wakatoa. Nakumbuka alisema hapa mtumishi akatolea mfano wa Ibrahim. Ibrahim anakuja, malaika wanakuja kumtembelea. Cha kwanza akachukua mwanandama aliyenona akaleta kama nini? Kama sadaka. Alipofika tu sadaka ilivyowekwa tu, malaika akaanza kusema, Bwana akaanza kusema kwamba mke wako yuko wapi? Sadaka imefika, Bwana akaanza kufanya, mke wako yuko wapi? Mnamo majira kama haya mwakani mtapata mtoto. Ni kwa sababu ya sadaka amefanya nini? Kama wasingetoa sadaka, eti amefika tu anabaki malaika, haleluya, hamna cha maana. Hata hiyo sauti wasingeisikia, angeondoka zake. Sadaka humfanya Mungu anasema. Na ndio maana Mungu akasema. Fuatisha mahali pote Mungu aliposema, ilitangulia sadaka. Wengi tunalia, tunatamani Bwana aseme, lakini ukigusa sadaka mioyo yao inasinyaa. Yaani bado haijawahi unganisha ya maombi yao kujibiwa na sadaka. Ukimwambia badilika kwenye sadaka, anakubali kutumika na mapepo. Anasema mchungaji anatusisitiza kutoa, utadhani hiyo sadaka ni ya kwangu. Sasa unajikomoa wewe. Unajikomoa wewe mwenye mawazo hayo. Mchungaji hata ukienda kumsema kwamba anakufundisha kutoa sadaka, ukamsema vibaya huko, mimi huniumizi chochote. Haleluya. Huniumizi kwa sababu mimi kusemwa huwa siumiagi. Kwa sababu aliyenituma pia naye alisemwa sana alipokuwepo hapa duniani. Haleluya. Kila alichokifanya watu walimsema, hata alivyoponya kwa ajili ya wema, ameponya kwa ajili ya mtu apokee uponyaji, lakini wale licha ameona uponyaji wakasema anatumia huyo ni mkuu wa Beelzebul ndio anayefanya kazi hapo. Aliyenituma naye alisemwa, licha ya kwa kila jema alilolifanya walienda kinyume, akasema hilo ni nguvu za nani? Beelzebul mkuu wa pepo. Lakini alikuwa akifanya aliyo mema, aliacha kufanya mema? Aliacha kufanya mema? Hata mimi sitaacha kufundisha. Mungu akubariki sana. Amen. Hallelujah.